Yes, mtazamaji ni Gapawa TV, kwa majina anaitwaga HBOG. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu, subscribe, like, comment, share. Utakuwa umetisha sana. Siku ya leo niko na Single Maza kwenye exclusive interview. Hili jina la Single Maza lilitokana na nini labda? Atakwenda kujieleza, lakini pia nitazungumza naye mambo mengi kutokana na harakati ambazo zinakuwa zinaendelea za hapa na pale za kimziki, kwa kuwa ni msanii ambaye anafanya poa, pia ni msanii wa kike hapa kwetu. Ni aje?
Fresh.
Mzima lakini.
Yeah.
Labda watazamaji ambao wanaendelea kufuatilia kwa muda huu wangetamani kufahamu labda jina la Single Maza lilitokana na nini au lilikujaje tu?
Usingomaza ulitokana tu na mambo ya sintokuelewana mimi na mume wangu ndo.
Okay.
Ikaja ikarudia tu. Nikarejea nyumbani na ndo kwa maana nimeamua kujipa jina la Usingomaza, maana kwa sasa hivi nilikuwa sina mtu yeyote kwenye mapenzi yangu.
Okay.
Ila soon tu naweza nikaa kwenye mapenzi na mtoto wa mtu.
So unaweza kuwa katika mahusiano na mtoto wa mtu.
Yes.
Labda tubaki kwanza hapo hapo kwenye mahusiano yako ya zamani na hadi kufikia muda huu hapa umerudi nyumbani. Umeshazaa au vipi?
Na mtoto.
Una mtoto wa kike wa kiume labda?
Yes. Wa kiume ambaye anaitwa G.
G.
Kiufupi naitwa Singomaza aka Mama G.
Mama G.
Yes.
Okay. Yeah, vizuri sana. Na labda kutokana na harakati ambazo zilikukuta za kutengana na huyo mpenzi wako wa zamani, shughuli gani ambayo labda iliwapelekea nyinyi wawili kutengana, kitu kama hicho labda? Tubaki kwanza hapa.
Ni vitu vingi tu.
Okay.
So kwanza tuliishi kwenye ndoa ya hivyo hivi na hivi.
Yes.
Yes. So ilitokea siku Mungu akasaidia akatoka kwenda Marekani, kwa sasa hivi yuko Marekani.
Okay.
Ndo ukawa mwanzo na chanzo sisi kuwa kutokuwa pamoja.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwenda kwake Marekani ndio ikawa kama vile chanzo cha kutokuwa pamoja labda. Ila mlikuwa mpo kwenye mahusiano, maana kuna wale ambao mme yuko Marekani, aidha mke yuko Marekani, mme yuko huku, aidha mme yuko huku, mke yuko Marekani, kitu kama na hicho labda. Tungetamani kuweza kugundua labda hapo kwa upande wako, haijalishi ameenda na nini.
Unajua mara nyingi bora mtoto wa kike ndo aende Marekani, kwa sababu hata mme akimwambia hiki si anafuata amri ya mme kuliko mme kwenda Marekani akimwacha mke. Juu hapo kuna mambo makuu.
Kuna mambo mengi.
Hasa nyewe wanaume mkienda Marekani ndo mmefikia kama mmepeleka na funguo hivi, kama kuna wengine hawezi akafika, ila suni tu tunafika.
Da, inakuwa ni mtihani.
Yes.
Yes, labda Single Maza, wewe ni msanii pia. Tungetamani kidogo tupate short story ya mziki wako zaidi sana kutokana na harakati za kuimba na nini hadi kufikia muda huu, labda kidogo tungetamani wale ambao wanatufuatilia kwa muda huu waweze kusikiliza chochote kutokana na swala zima la uimbaji.
Mimi mziki naweza nikasema kwa sasa hivi ndo nipo vizuri, kwa maana kuna kundi ambao ilikuja kuongea na wazazi wangu.
Okay.
Walinitambulisha lakini sijapenda utambulisho ule mpaka tena turudie kwa mara ya pili.
Labda sababu inaweza kuwa ni nini?
Kiufupi mimi sijapendelea tu, walikuja ghafla, kesho au leo tunaenda kutambulisha, so mimi sijapenda.
Hajapendelea. Okay.
Yaani ni mpaka tena turudie, mpaka tupangilie sasa.
Okay.
Yeah, ndo ninavyotaka tu hivyo.
Yes, kabisa. Hapa mnakuwa kama vile mna makundi makundi mengi, kuna wewe, kuna Mwasiti, kuna Nandi. Lakini pia labda ningetamani kuweza kufahamu ukaribu wako wewe na Nandi, labda ulikujaje?
Ukaribu wangu mimi na Nandi tulianza kukutana kwanza. Tulikutana, nilikuwa karibu sana na Rina Queen. Rina Queen na alikuwa karibu sana na Nandi wa Kempo.
Okay. Okay.
So tuliendelea kuwa mimi na Rina hivyo.
Yes.
Akanitambulisha kuna mtu wake ambaye anapendelea kutembea naye ambaye ni Nandi.
Okay.
Sasa so mimi sikuwa na mazoea ya kufika kwa na Nandi sana, na mama yake na Nandi ni shangazi yangu mimi.
Okay.
So nilikuwa sina mazoea yale ya kufika nyumbani kwake, hata watu wake baadhi ya watoto nilikuwa siwafahamu.
Okay.
Yes, kama hivyo Nandi nilikuja kumfahamu kupitia urafiki.
Yes.
Na nilipofika nyumbani nilishangaa na nitambulisha shangazi yangu ndo mama yake.
Kabisa.
So nilifurahia nikasema kumbe ni mdogo wangu, sio tu urafiki, wewe ni ndugu yangu.
Kabisa.
Ya ndo tulivyokutana na mpaka leo hii tukakuwa tu kama kawaida.
Kabisa.
Tukadumu urafiki na undugu pia.
Okay.
Ya hivi inatokea tu siku natamani nitaenda kulala kwa shangazi leo, naenda nalala hata siku hata miezi.
Okay.
So na yeye akipenda kuja kulala kwa mjomba wake, yeye naye anakuja kulala.
Kabisa.
Yeah, hapa ni nyumbani kwao na pale nyumbani kwetu.
Okay.
So hivyo tunaona tu ni kawaida na ni ndugu yangu kabisa, mdogo yangu.
Kabisa.
Yes.
Yes. Baada ya mahusiano yako kufeli ya baba mtoto wako ambaye uko naye, labda kutokana na kitu gani ambacho labda kipo kwa upande wako kuhusiana na issue zima ya mahusiano? Kwa sasa hivi labda kuna mtu ambaye uko naye au vipi?
Kweli naweza nikasema kwa sasa hivi na mtu.
Nampenda, ananipenda na tunapendana. Ila nirudi kwanza nyuma kidogo kwenye swala la mapenzi. Nilikuwa nishakata tamaa kabisa, sitokuja kupenda tena.
Okay, labda sababu.
Kuona tu wanaume wanavyobadilika ghafla, maana unakuta tunapendana kabisa, tunapenda mapenzi mazito na tunaidiana vitu vingi, alafu inakuja kufika final anakusaliti.
Yes.
So nikasema kuwa sitokuja nimpende mtu mwingine yoyote yule tofauti na kumpenda mtoto wangu.
Okay. Okay.
Ya, niliweka mapenzi mazito sana kwa mwanangu, ila kuna mtu amekuja kuziba pengo kama baba.
Yes. Da.
Ya, analea mtoto wangu vizuri na mimi pia ananitunza vizuri, so nimetokea tu kumpenda naye amenipenda sana.
Kweli. Okay. Okay. Yes.
Kiufupi tunapendana.
Kabisa tu. Yeah, hii
Yeah, na alianza kulalamika muda mrefu sana tuoane, lakini sema mimi nilikuwa bado nipo busy busy na mziki, lakini aliniambia tu hata nikiolewa naye mziki nitaendelea.
kabisa. Utaendelea. Yes.
Yeah, maana aligundua ni kitu ambacho mimi nakipenda.
Kabisa eti.
Yes.
Yes, labda kutokana na hayo mahusiano yako na yule mtu wako wa zamani, hakuna ugumu wote ambao unauona kwa kuwa yule pia ni mtu ambaye umezaa naye, huyu ni mtu ambaye sasa hivi ndo mapenzi yamenoga, ila kuna mtu pia ambaye umeshazaa naye, labda kutokana na ule utaratibu wa kutaka kuchukua maamuzi ya kuolewa na nini na kuja kuhalalisha kitu kama na hichi, umeafikiana naye au unakuwa unamwambia ama vipi?
Kwanza yeye mwenyewe akisikia nimeolewa atafurahi sana.
Yes. Okay.
So pili, mi hakuna shida kati ya familia yangu na familia yake. Madam nishazalia, so hakuna kitu chochote kibaya kitakachotokea.
Yes. Okay.
Maana nishazalia mtoto namkuza peke yangu, kwanza afurahie kuna mwanaume mwenzake ameingilia kati kwa kumkuzia mtoto.
Okay.
Aliniacha hapa nyumbani kwetu, mimi ni mzazi wa miezi 3 kama sijakosea.
Okay.
Mpaka leo hii mtoto ana miaka 3.
Kabisa.
Huduma yote anatoa kijana huyo. Japokuwa anatoa mdogo mdogo ya yeye naye hiyo ya chini chini, lakini sio kama huyo aliyokuwepo huko.
Yes. Okay.
Yeah.
Ya, labda tungetamani kujua huyu ambaye unaishi naye kwa siku hizi au kwa muda huu ambaye umeamua kabisa kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi na nini na kuna vitu pia mnaviweka sawa. Ni mtu aina gani, labda ni msanii au vipi?
Naweza nikasema ni msanii na sio msanii, ila ni msanii kiufupi.
Okay. Kabisa.
Yes. In short ni msanii.
Okay. Kabisa.
Yeah, na tulikutana tu mambo ya studio.
Okay. Na nini? Kabisa eti.
Ndo tulikutana.
Yes. Okay.
Yeah.
Hivi kweli utaweza kustahimili mikiki mikiki ya wasanii? Maana wasanii kidogo wana mambo mengi.
Nitaweza, maana hata niliokuwepo naye alikuwa ni sijui niseme fashionable, sijui nani.
Yes. Kabisa eti.
Nilimvumilia tu.
Kabisa.
Alikuwa na vitimbitimbi vingi sana, nilimvumilia. Sema nini?
Yes.
Tuseme ile haikuwa bahati yangu. Na ndio kwa maana nimeamua kutoka.
Okay.
Leo nipo nyumbani, I'm single mother.
Okay.
Niliamua kujipatia hilo jina kwa maana nilikuwa sitaki mapenzi.
Kabisa.
Yes.
Yes.
Ila
Lakini pia kuna labda kwa sasa hivi.
kwa sasa hivi nishajipatia jina nyingine kabisa ambayo inahusiana na mapenzi.
Okay. Kabisa.
Yes.
Kwa sasa hivi unaitwa nani?
Titi Sindisikia siri ya bahari.
Da.
Hilo ndo jina langu kabisa. Yaani ua la waridi.
Okay. Kabisa.
Kuna mimi ndo kipepeo naenda kudema kwenye ua la waridi.
Kabisa.
Yes.
Yeah, vizuri sana. Kwa sasa hivi kuna issue ambayo pia ningetamani tuweze kuizungumzia kutokana na hapa kwetu. Kuna issue ambayo ni kama trend kwa sasa hivi ya Fighter na moja kati ya marafiki wenu ambao kwa kuwa kwa sasa hivi nyinyi mnaishi kama kundi, wewe Mwasiti na Nandi wa Kempu. Kuna rafiki yenu fulani hivi, yes, wengi kabisa, wengi akina hao wote. Kuna rafiki yenu ambaye alipewa ujauzito na Fighter, na hili swala pia kuna limeingia sana mtaani na mtandaoni pia linazungumzwa kutokana na Fighter kukataa ujauzito. Sijui hii pia kwa upande wako unakuwa unaizungumziaje?
Kama nilivyosema awali, wanaume wanafanya wakishafika Marekani, wanahisi wamefika sana mbali.
Okay.
Walivyokuwa huko walikuwa wanapeana mapenzi mazito sana na rafiki yangu kipenzi.
Yes. Okay.
So alifanya kufika Marekani, yaani wanaume wanaenda badilika, sijui kama kuna nini, kama na sisi ndo tutaenda kubadilika ndo sijui, lakini wanaume wanaofanya wakifika Marekani wanabadilika sana.
Okay.
Sasa hivi rafiki yangu anahangaika, ajui anakula nini.
Yes.
Yaani tena kama si marafiki tunajichanga, tunamsaidia.
Okay. Kabisa.
So sijapenda. Aliyo mimi siipendi.
Yes.
Yes, lakini Fighter nafikiri kazi zake unaziona na nafikiri ni msanii ambaye amefanya mambo mengi akiwa Afrika pia na Marekani. Ni ngoma gani ambayo unakuwa unaikubali ya Fighter?
Na ngoma mbili ambazo nimezikubali, ila zote tu ni kali, ila hizo mbili ndio zimenifika kabisa.
Kama ngoma gani na ngoma gani labda?
Kuna ngoma ametoa na Zuu mwanangu, maana mimi ni Khadija Kopa.
Okay.
Dogo Zuu ni mtoto wangu kiufupi. Yes, alitoa ngoma na Zuu, sijui nakupenda baba.
Okay.
Hiyo hapo.
Kabisa.
Na kuna ngoma ile nyingine alitoa sijui na hata binamu napita naye, sichoki na tima.
Da.
Yes, nimependa hizo ngoma mbili.
Hiyo ngoma imekushawishi kwa namna gani labda? Ni kitu gani ambacho kimekuconvince kwenye hiyo track ya hata binamu sijui na nini?
Yani tu nimefurahiwa nayo tu kifupi.
Okay, kabisa.
Yes.
Yes, okay. Labda singomaza kama singomaza, kutokana na issue ya kuwa usingomaza na nini, ni changamoto gani ambayo unaiona ipo kwenye mtu au binti akiwa kama singomaza?
Huenda nisiwape hofu wenzangu wasingomaza ambao wanarudi nyumbani makesho kesho kutwa. Nisiwape hofu, hamna changamoto yoyote ile. Madamu upo na mamako vizuri, upo na nani. Unajua mimi nilizungukwa na marafiki wengi sana, ila nimebaki na rafiki huyu mmoja ambaye anajua madhaifu yangu, mazuri yangu, mabaya.
Okay.
Yani hivyo tu, anajua kila kitu kutoka kwangu na ananipenda na mimi nampenda. Unajua ni nani?
Sijui
Huyo ni mamangu mimi. Nampenda sana mamangu.
kabisa.
Maana ukiwa single mother na mama yako mko vizuri, hamna chochote kibaya kinaendelea.
Yes. Okay.
Utaona tu maisha yote yapo safi.
Okay.
Madam unajituma kutafuta, mama naye pia anajituma.
Okay.
So huwezi ukaona changamoto.
Kabisa.
Yeah, ila ukiwa mgumu upatane na mama yako utaona changamoto.
Kabisa.
Lakini mimi sioni changamoto ya kuwa single mother nyumbani.
Okay.
Yes.
Yes. Mapiskali wengi wa hapa kwetu wanakuwa na makundi makundi, namaanisha nyinyi hao akina Singomaza, akina Nandi, akina Mositi na wengine, akina Rina Queen. Kuna makundi makundi mengi sana ya wanawake sana hapa kwetu. Kuna kauli fulani ambayo inakuwa na trend sana, sisi ndio mapiskali ambao tumeteka kambi. Hii kauli pia kuteka kambi, nahisi labda kuna watu wengi ambao wanakuwa na ukakasi au kigugumizi cha kutaka kujua, je, hii kuteka kambi wanakuwa wanateka kambi kwa namna gani au kwa hali gani zaidi sana. Labda hicho kitu ningetamani uweze kukizungumza.
Oh, Mungu wangu mimi. Kuteka kambi kulingana tu na hali zozote zile. Unaweza ukateka kambi kuwa unajua hizi simu kubwa kweli zinateka kambi.
Yes. Okay.
So naweza nikasema kwa sisi mapiskal, ukiwa na simu kubwa ni kila kitu umemaliza na utateka kambi kama kawaida anavyodai.
Yes. Okay.
So kikiwa kuna sherehe unatamani uende, na ukitamani kwenda kuna mzigo unaingia kwenye simu yako.
Okay.
So ni lazima tu utasema umeteka kambi.
Kiaje sasa? Okay.
Kiaje? Unajua si mapiskali ni watu ambao sema mimi kwa sababu nilikuwa nimejitenga, ila vitu hivyo ndio vyangu kabisa, nilikuwa navyo hapo awali, ila nimejitenga.
Okay. Okay. Umejitenga.
So ukiwa na simu kubwa hivi, hiyo simu kubwa utaingia nayo mtandaoni, lazima utapata maume wa huko Marekani nini, watakuwa wengi sana.
Okay. Kabisa.
Yes. Na hivyo unaongea na unaongea na ule, kuna sherehe fulani, msanii fulani ana sherehe, ni lazima atakutumia mshiko kidogo.
Kabisa.
Yes, na ndio kwa maana tunaita kuteka kambi.
Okay.
Yes, kiufupi ni hivyo tu.
Yes. Kwa inakuwa kama hivyo. Labda ningetamani kujua upande wa kuteka kambi pia, ukiwa na connection ya wale watu ambao wanapatikana Mambele huko, nikimaanisha wale washikaji wa Marekani. Zaidi sana mnakuwa mnatumia mbinu gani ili kuweza kuwavutia kitu kama na hicho labda, au wanakuwa wanatumia mbinu gani kwa kuwa umeshajitenga?
Kila mtu na akili yake.
Okay.
So unaona mabinti wengi kuna ambao wanajirusha uchi, kuna wengine tu wanaongea tu kama kawaida, na kuna wengine wanatumia madawa.
Okay. Okay.
So niseme hao madawa na hao uchi wanakosea sana, ila tu ukiongea naye mkielewana tu kama mnavyoelewana na wanaume wenzenu huko huku, wanaume wenu wa huko nanili Afrika, mnaelewana nao kama kawaida, ni lazima atatoa mzigo, na ukiwa mwaminifu sana kwake ni lazima atakutolea tu.
Afrika. Okay.
So mara nyingi ukiwa mkweli
Labda mwaminifu kiaje labda hapo. Kwa kuna kwa wengine ambao sio waaminifu.
kweli, kuna wengine utakuta tu unaongea na mwanaume leo, siku mbili tatu anakupa hela, umeridhika na hizo hela, kesho kesho kutwa unaolewa na mwanaume mwingine.
Yes. Okay.
So sio vizuri, ni kama unamkomoa mtoto wa watu na ana familia yake.
Okay. Kabisa eti.
Yeah.
Kwa inakuwa kama hivyo. Yes, labda Single Mother kama Single Mother, ni tukio gani ambalo liliwahi kutokea au liliwahi kumtokea rafiki yako kutokana na hizo issue kama na hizo, kuna sherehe ipo, kuna vitu pia mnakuwa mnaviseti kwenye maongezi na wale washikaji wenu, tuseme kitu kama na hicho, au wale washikaji wenu wa zamani kwa kuwa wameshajitenga. Tukio gani ambalo unalikumbuka ambalo liliwahi kuwa cost?
Kwa marafiki zangu sidhani kama kuna tukio yoyote, ila tunaona kwa kundi zingine mbalimbali.
Yes. Okay.
Yes, kuna vitu vinawakosti. Lakini nikiangalia kwa shoga zangu, waliokuwa mashoga zangu au tuseme mashoga zangu, hamna tukio yoyote iliyoweza kuwatokea.
Okay. Yes.
Yes.
Kabisa.
Kwa sasa hivi sijaona tukio yoyote, ila wajichunge.
Okay. Yes.
Maana msimu huu unakuja vibaya. Yes.
Kweli. Kutokana na harakati zako za uimbaji, labda kitu gani pia ambacho ungetamani kuambia watu ambao wanatufuatilia kwa muda huu?
Ningependa tu wazidi kunisapoti kama management.
Okay.
Tena nimetuma hii ni taarifa kwa management.
Yes.
Wafuatilie Single Mother au waingie Piscal au Hustle Girls, watakuta ngoma zangu zipo, na naomba tu wazidi kufuatilia kazi zetu.
Yes. Kabisa. Okay.
Natamani siku moja nije kuwa msanii maarufu, yani ile ya kupitiliza yani.
Okay. Kabisa.
Natamani hivyo, ila sema nini, management ndo zinaboa.
Okay.
Management hazipo kwa sasa hivi, zimezima.
Okay. Labda unaona sababu nini?
Naweza nikasema sababu ni sisi wasanii tunabaguana.
Okay.
Yeah. Yani mtu anajikuta na brandi, hawezi akaenda kwa sherehe ya msanii ambaye hana brand.
Okay.
Yes, kitu kama na hicho nilikuja kujionea hapa niliyofanya birthday ya mwanangu.
Okay.
Nilialika wasanii wengi sana lakini
Okay.
walizarau, hawajafika.
Kabisa, kama akina nani?
Yeah, ni wengi tu, sijui nitaanza kutaja akina nani akina nani.
Okay.
Kundi la wasanii liliweza kufika ni wachache sana. Ila nimeshukuru Mungu, issue yangu ilikwenda vizuri na nilimaliza vizuri tu, ila suni wategemee kuona ngoma ya birthday ya mwanangu ambayo niliweza kumtolea.
Okay.
So naomba wa like na comment.
Kabisa ti.
Yes.
Yes, vizuri sana. Mtazamaji wa Gapawa TV, nilikuwa napiga mastori kibao na Single Mother. Single Mother nafikiri umemuelewa kutokana na kile ambacho alichokuwa anakizungumza. Lakini pia ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa unatutembelea Gapawa TV, subscribe, like, comment, share. Utakuwa umetisha sana. Lakini pia usisahau kudondosha comment yako hapo chini kutokana na mada ambazo tulizozigusia, mada tofauti tofauti. Nikukumbushie tu kwamba mimi naitwa HBOG, behind camera nilikuwa na mzee baba, mtu wangu wa nguvu ambaye alihakikisha kila kitu naweza kukiona kupitia Gapawa TV. Sitaki hata kumtaja jina. Chao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Gapawa TV. Gapawa TV.